Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. So stories zinaendelea kuwa nyingi nyingi sana kupitia upande wa entertainment, lakini pia na upande mwingine. Hii ni E-Trending na kuletea story ambazo zina trend kupitia Instagram, Facebook, Twitter na kwenye blogs tofauti tofauti. So jana nilikupenyezea taarifa kuhusiana na Alikiba pamoja na mahusiano yake yeye na mke wake Amina, ambao walifunga ndoa moja fulani hivi ambayo ilikuwa babu kubwa, ilionyeshwa kwenye ma TV, iliyokuwepo ilionyeshwa kwenye ma TV, lakini pia watu waliifuatilia sana. So kuna stories zikawa zinasema kwamba Alikiba na mke wake wameachana, ameweza kutoa talaka tatu, lakini pia vile vile mama yake anahusika katika wao kuachana na vitu kama hivyo. So jana Alikiba aliweza kufanya interview pale Clouds FM kwenye kipindi cha Ala za Roho na Diva, na amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe pamoja na mahusiano yake. Na kitu ambacho amekisema kwanza kuhusiana na mama yake, anasema kwamba mama yake hahusiki kabisa na matatizo ambayo yanaendelea kati yake yeye na mke wake, na pia mama yake amekuwa ndo mstari wa mbele yeye kuweza kusuluhisha pindi matatizo ambapo yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo yale maneno ya kusema kwamba mama mtu ndo anahusika kwamba familia ile iweze kuwa na migogoro sio ya kweli, na yeye ameweza kusema kwamba mama yake ndo mtu wa kwanza ambaye huwa ana wakalisha chini na kuwaongoza katika ndoa yao hiyo. Na alisema kwamba mama yake amepata maradhi na hayuko sawa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Mama Kiba na matatizo ambayo yanaendelea kati ya Alikiba pamoja na mke wake. Anasema kwamba mama yangu amepata maradhi na hayuko sawa juu ya haya yanayoendelea. Yeye amewalea vizuri watoto wake, na yeyote ambaye anamuingiza mama yake juu ya matatizo hayo ya ndoa ni kukosa nidhamu na kutokuheshimu mzazi. Lakini pia amefunguka kuhusiana na mke wake, ambapo stories zilikuwa zinasema kwamba mke wake ameondoka nyumbani kwa sababu nyumbani kwa Kiba walikuwa wanaishi watu wengi sana ambao ni ndugu wa Kiba, lakini pia vile vile vijana ambao yeye anawa manage kutoka Kings Music pale, nao ilikuwa inasemekana kwamba wanakaa pale, lakini kwa mujibu wa Kiba ni kwamba Kings Music wale vijana hawakai pale, yeye ameweza kuwanunulia nyumba ambayo iko karibu na ambapo yeye anaishi pamoja na mke wake, alikuwa anaishi pamoja na mke wake. Kwa hiyo wale hawakai pale, na walikuwa wakienda pale kwa ajili ya kusalimia, kupiga stories na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo stories za kusema kwamba Kings Music pale walikuwa wanakaa wanaishi kwa Kiba ni stories za uongo. Lakini pia vile vile amesema kwamba sio kweli kuwa mke wake hapendi ndugu zake, hicho sio kitu cha kweli, na anayajua maisha yake kwa sababu wameishi ndani ya miaka 3 kabla hawajawa kwenye ndoa. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza miaka 3 na aliyekuwa kwenye mahusiano naye kwa kipindi kile ambapo ilikuwa inasadikika kuwa alikuwa anatoka kimahusiano na mheshimiwa Jokate. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza miaka 3 ile na huku na vitu kama hivyo. So anasema kwamba yeye anaifahamu familia yake na sio kitu cha kweli kwamba mke wake anaichukia familia ya Kiba, sio kitu cha kweli. Kwa hiyo amefunguka vitu vingi sana na kusema kwamba hajaachana na mke wake japo migogoro ipo na wamekuwa wakikwazana, wakikwaruzana, lakini mama yake ndo amekuwa akiwapatanisha na vitu kama hivyo, na kusema kwamba ameondoka ama amemfukuza mke wake sio kitu cha kweli. Mke wake alimwambia arudi nyumbani kwa sababu yeye alikuwa anaenda kwenye tour ya muziki. Kwa hiyo ikabidi amwambie mke wake aende Kenya, arudi nyumbani akafanye shughuli zake. Kwa hiyo sio kweli kwamba ameachana naye, japo wana matatizo. Ni kweli wana matatizo, lakini hawajaachana. Na pia amewasihi watu kuweza kutokufurahia matatizo ya watu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipublish stories kwamba Kiba na mke wake wameachana hivi na hivi. Kwa hiyo amewasihi watu kwamba wasipende kufurahia matatizo ambayo yanawakuta watu wengine, kwa sababu huwezi jua, huenda kesho ikawa wewe. Lakini pia vile vile ameweza kusema kwamba Yeye ni mtoto wa Kiislamu na ana uwezo wa kuoa wake wanne. Kwa hiyo hata kama itatokea ameachana na Amina, basi ana uwezo wa kuongeza mke mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio story kuhusiana na Alikiba. Lakini pia kitu kingine ambacho amesisitiza kuhusiana na Amina kuitwa mshirikina, amekataa kuhusiana na swala hilo. Amesema kwamba wasimuingize mke wake katika masuala hayo ya kishirikina na kwamba hajihusishi kabisa na masuala hayo hapo. So Kiba jana aliweza kufunguka vitu vingi sana kupitia Ala za Roho ya Clouds FM. Ameongea vitu vingi sana kwa uchungu, kwa sababu vinaumiza of course. Yes, hiyo ni e-trending na tutaendelea kukupa story nyingi ambazo zinakuwa zina trend kupitia Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia vile vile kupitia blogs tofauti tofauti. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook, Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles. Endelea kukaa nasi.